Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BHT Media TZ, na leo tuko katika viwanja vya Area D hapa kama ambavyo unaona, basi niko na brother hapa ambaye anafahamika kwa jina la Frank Turuki. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na leo tunataka tufahamu historia yake, ameanza lini suala zima la uimbaji wa nyimbo za gospel, lakini pia katika kila tasnia huwa zina changamoto zake. Anapitia changamoto gani katika suala zima la uimbaji wa nyimbo za gospel na mpaka leo hii, lakini pia tuweze kufahamu vitu vingi pengine na vipaji mbalimbali ambavyo yeye anavyo. Kwa hiyo mtazamaji wa BHT Media, ni kusihi popote pale ambapo unatufuatilia kupitia YouTube channel, ni kusihi tu kwamba uendelee kubaki na mimi kuanzia wakati huu hapa mpaka pale tamati, ili uweze kufahamu vitu vingi kutoka kwa brother hapa. Okay, mtazamaji wa BHT Media, kama ambavyo nimekutambulisha kwamba niko na brother hapa ambaye anafahamika kama Frank Turuki. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Na brother, tuanze moja kwa moja, pengine kipaji chako cha uimbaji nani alikigundua?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kipaji changu aliyekigundua kwanza ni baba yangu, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ananihamasisha ili niweze kuingia katika
Ndio. Uimbaji.
uimbaji, kwa sababu nilikuwa na huduma hiyo tangu mwanzoni, lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijaitambua kwa sababu nilikuwa bado sijaingia kwenye huduma ya wokovu, kwa sababu unapoingia kwenye wokovu ndio unapokuja kuona kwamba kila kitu kinakuja tu kwa mipango ya Mungu.
Na ilikuwa ni muda gani? Yani ulikuwa pengine na umri gani?
Na nipo wakati nasoma, ni muda mrefu kidogo tukiwa watoto, kwa sababu kwanza nilianza kwenye upande wa kucheza mpira, lakini baba akaniambia, bwana, uchezaji wa mpira kwa sasa hivi kwako sipendelei. Kwa hiyo basi akasema, mimi nimeona kipaji ambacho utakuwa utakiendeleza ni kipaji cha uimbaji. Kwa hiyo unajua tena ushauri wa baba, ushauri wa wazazi ni mzuri kuliko kukurupuka we mwenyewe kama mwenyewe.
Ya uimbaji. Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwamba basi ngoja niende kule ambako baba ameniambia, na kwa sababu naye tumelelewa kwenye upande wa dini sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Okay. Labda pengine sapoti ya baba ilikuwa vipi tangu alipogundua kipaji chako kwamba una uwezo wa kuimba?
kusema ukweli alikuwa ananishauri tu niweze kujitahidi kuimba na niweze kumtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, nisiende upande mwingine tena.
Ndio.
Na
Licha ya uimbaji, pengine una uwezo wa kutumia vifaa vya uimbaji, yani labda drum, yani keyboard, nini kinanda au gitaa, kuna chombo chochote kile cha muziki ambacho pengine una uwezo wa kukitumia?
hapana, sio kwa uzoefu huo, ni vichache tu, yani ni kwa unanii mdogo, sio kwa kiasi kikubwa, lakini idea ipo na najaribu hata nikiwa kanisani huwa najaribu kuvitumia vyombo kama hivyo.
Idea. Ndio.
Lakini sio kwa kiwango kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Ukiwa na umri gani uliweza pengine labda kurekodi nyimbo ama hukuwahi kurekodi kipindi ukiwa bado mdogo?
Kwa kweli nikiwa bado mdogo sijawahi kurekodi, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kila kitu ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ananitengenezea njia ili niweze kufika pale ambapo nitafika. Lakini wakati ulipofika na kuingia kwenye wokovu moja kwa moja, ndio njia ikaanza kufunguka ya kuanza kuimba na kuanza kurekodi. Lakini huduma ya uimbaji nilianza ukiwa bado mdogo.
Mdogo.
Yeah.
Okay, sasa mpaka sasa hivi pengine una nyimbo ngapi ambazo umeweza kuzirekodi?
Kwa sasa hivi nina nyimbo 5 ambazo tayari nishazirekodi na zipo hewani mpaka sasa hivi.
Nyimbo 5 ambazo tayari umeshazirekodi. Okay, na vipi umezifanyia video au bado tu ni audio?
Hapana, kwa sasa hivi bado ni audio, kwa sababu nataka nikifanya video nifanye kama series, kwa sababu nimeichukulia kwa vile kuanzia nimeingia kwenye wokovu. Ujue ukiwa duniani huko unaweza ukafanya vitu vingi ukaona kila kitu kiko sawa, lakini ukishaingia kwenye wokovu kuna mambo yatakuja, kuna mambo ya kujaribiwa, kuna mambo ya mapito utapita.
Ndio.
Kwa hiyo nimejaribu, nilivyoingia kwenye wokovu kuna mambo yamenipitia kidogo, nikaona kumbe ukishaingia huko inabidi kwanza ukaze buti, la sivyo unaweza ukarudi kule ulikotoka.
Ndio. Ndio. Labda pengine unaweza kutupa story kidogo ya mambo ambayo uliyapitia baada ya wokovu, kwa sababu watu wengi huwa wanazungumzia hichi kitu kwamba wakishaingia katika wokovu inakuwa sasa ni vita, yani tofauti na vile awali pengine walivyokuwa wanaishi.
Kwa hiyo
Yani maisha ya mwanzo yalikuwa ni ya kawaida, Yaani kila kitu unaona ni sawa tu na kila kitu kifanya unaona ni sawa, lakini mara baada ya kuingia katika wokovu sasa mambo yanageuka. Sasa unaona yani ni kama unafumbuliwa akili kwamba unaona kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Pengine mara baada ya kuingia katika wokovu umepitia changamoto gani?
Asante sana. Ni kweli kabisa, baada ya kuingia kwenye wokovu, yani siku ya kwanza naenda kumkiri Bwana Yesu kuwa yeye ndiyo wa maisha yangu. Siku iliyofuata basi nienda kazini, nilikuwa nafanya kazi. Baada ya kufika kazini, siku niliyofika tu kazini nikaambiwa bwana, sasa hivi kazi basi.
Yaani mara baada tu ya kuokoka
Baada ya kuingia kwenye wokovu, siku iliyofuata nimeenda kazini nikaambiwa kazi basi, na nikakaa ndani ya mwaka mmoja bila kazi. Mimi nilikuwa ni wa kutembea tu mitaani, kutembea lakini baada ya hapo, baada ya kukaza buti, kwa sababu unapoingia kwenye wokovu unatakiwa ni yale majaribu ambayo unayapata. Sasa ukisema kwamba majaribu siyawezi, utarudi ulikotoka. Lakini ukisema mimi nitapambana nayo, ipo siku Mungu atakufungulia njia na utaweza kwenda sawa kama vile Mungu ambavyo amekupangia. Kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu, kila kitu kinapangwa na Mungu. Lakini tunapoingia kwenye wokovu unatakiwa usiogope, kwa sababu kuna vita ambavyo ni vingi. Vita utakutana navyo, kuna majaribu utakutana nayo. Kwa hiyo unavyokutana nayo, wewe jaribu kukaza buti, tuendelea mbele, songa mbele, usirudi nyuma.
Okay.
Ukirudi nyuma ndio utakuwa ushapotea kabisa.
Sawa, katika tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za gospel kuna wasanii wengi ambao pengine wamekutangulia, pengine wana majina before wewe. Pengine ni msanii gani ambaye au mwimbaji gani ambaye pengine huwa unampenda kumfuatilia kazi zake, pengine unatamani awe role model ama ni role model wako katika uimbaji?
Kwa kweli na dada mmoja ambaye ni Rose Muhando. Rose Muhando ananibariki sana kwenye nyimbo zake. Na ndio aliyenifanya na kunivutia hata mimi mwenyewe nijitahidi kusema kwamba sasa hivi nataka nifike hata pale alipofika, kwa sababu japokuwa tu umri umeenda, lakini tutafika kule ambako Mungu akipenda basi tutafika. Lakini kwa kweli dada ananibariki kwenye nyimbo zake, kwa sababu nyimbo zile ni za majaribu, ni za kufundisha na zinaelimisha vile vile. Yeah.
Lakini pia changamoto za uimbaji ni zipi? Pengine unapokuwa labda kanisani au katika maisha tu ya kawaida, changamoto ni zipi ambazo unazozipitia kama mwimbaji? Au tuseme kama yani katika tasnia hii ya uimbaji, changamoto ambazo unazipitia kama msanii, pengine nitumie kwa jina hilo.
Ndiyo. Kwa kweli changamoto ambazo zipo tunazipitia ni pale ambapo unaweza kuitwa kwenye huduma ya uimbaji, umealikwa sehemu. Unaweza ukaalikwa ukapigiwa simu ukaambiwa bwana, saizi unahitajika nani Singida. Sasa Singida ni mbali kidogo na hapa. Kwa hiyo wewe fanya vile ambavyo vyote utavifanya, lakini ufike pale. Kwa hiyo muda mwingine unakuta una nauli, una kitu chochote ambacho unaweza ukafika pale. Kwa hiyo inabidi sasa uanze kuungaunga ili uweze kufika kule. Ushaalikwa na wale kule wanataka ufike pale. Ukitapofika basi wao watajua ni kitu gani ambapo waweza kupatia na ukaweza ukarudi. Kama ni pesa utaweza ukarudi, lakini wewe fanya vyovyote vile lakini ufike pale. Kwa hiyo changamoto zilizokuwepo ndio hizo mojawapo. Na vile vile kwenye uimbaji kuna kuvunjana moyo.
Ndio.
Unaweza ukakutana na msanii mwingine labda amekuzidi zaidi. Sasa unapokuwa amekuzidi anaweza akakwambia hapa bado, hapa hujafika, hapa unatakiwa ufanye, anakukatisha tamaa.
Anakukatishana tamaa. Kwamba bana pengine pambano hujaimba vizuri hapa.
Kwa hiyo hapo unatakiwa wewe ukomae.
Ukomaa.
Ukomae, lakini ukianza kupaniki basi wewe huwezi kufika kule ambako unataka kufika.
Okay, labda pengine ni mwanamuziki gani ama mwimbaji gani wa gospel pengine unatamani ufanye naye kazi?
Kwa kweli ni msahau kidogo huyu ndugu yangu huyu anamuita nani huyu?
Kina nani? Kuna Joel Lwaga, kuna nani mwingine? Kelvin, wapo wengi wengi. Kuna Good Luck.
Kuna huyo Good Luck Gosbert.
Okay, Good Luck ndio chaguo.
Yeah, Good Luck nani Gosbert. Yeah, ndio chaguo langu ambaye
Kwa siku moja akikwambia bwana, mimi natamani kufanya kazi na wewe, uko razi kabisa?
niko razi kabisa kwa kweli, niko razi.
Akikwambia hata umchangie kidogo.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu kwa sababu ndio alivyoonyeshwa na Mungu kwamba achangiwe kidogo. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutafanyaje? Lakini nahitaji sana kufanya naye kazi.
Okay, sasa pengine unawaambia nini mashabiki ama Watanzania ambao pengine wanakufuatilia katika mitandao yako? Unawaambia nini pengine ukiwa ni mwimbaji wa nyimbo za gospel?
Ujue mwimbaji ni kama mtoa huduma kwa watu wengine. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ulimwenguni hapa, hajafuata wale ambao wamesha okoka, amekuja kufuata wale ambao wana dhambi. Sasa mimi ninavyoshauri ni kwamba tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa namna moja au nyingine ili tuweze kufika pale ambapo Mungu anapenda, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya kitu chochote.
Okay, bana, moja kwa moja sasa tuweze kupata kionjo kutoka kwake Frank Turuki hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa wengine sisi tumezoea kuita nyimbo za gospel. Tuweze kupata kionjo kutoka kwake ili sasa tuone kile ambacho ameweza kubarikiwa na Mungu, kile ambacho ameweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Karibu kaka, uweze kutupa kidogo kionjo ili hata mtazamaji wetu aweze kuamini kile ambacho umeweza kukizungumza kwamba ni msanii, lakini pia umeomba nafasi ya kuweza kukutana na msanii mkubwa, pengine kupitia hiki akaona uwezo wako na yeye akabarikiwa na wewe kuweza kufanya naye kazi. Karibu.
Amina. Kionjo nitaweza kuwapa kionjo cha Wakati wa Kujaribiwa, kwa sababu ndio wimbo wangu ambao ndio wa kwanza kabisa baada ya kupita kwenye mapito. Kwa hiyo nitawapa kionjo kidogo tu ambacho kitaenda kuwabariki wale ambao wanaweza kuniangalia na kuniona wakati huu wa mahojiano.
Karibu.
Jaribu linachoma, jaribu linaumiza, tena linatoa machozi. Jaribu linachoma, jaribu linaumiza, tena linatoa machozi. Nimesoma katika kitabu cha Ayubu, kimenitia nguvu, ninaendelea. Kumbe jaribu lipo ili Mungu tukuzwe. Mapito yapo kutuimarisha. Wakati wa mapito usimtazame mtu, hata wazazi wako wanaweza kuwa kinyume nawe. Wakati wa mapito usimtazame mtu, hata mke wako anaweza kuwa kinyume nawe. Nazaliko lukayo soki natali ng'omba lobiko nangaye painayo. Inatosha.
Okay, haya bwana, mimi barikiwa sana na jinsi mwishoni ambavyo umeweza kumalizia hapa. Sijui ni lugha gani ambayo umeweza kuitumia hapo.
Hapa kidogo nimeweka kionjo cha Kikongo, ndugu mtangazaji. Yeah.
Kwa hiyo Kikongo unakifahamu vizuri?
Kiasi kidogo, yeah, kidogo kidogo na
Ile Kikongo kinaitwaje ama ile lugha inaitwaje? Ni wanatumia Kifaransa ama ni
wale mara nyingi wanatumia Kifaransa.
Kifaransa?
Wale wanatumia Kifaransa na wenyewe ni Kilingala kipo kule. Kwa hiyo
Kwa hiyo hicho ambacho umeimba ni Kilingala ama Kifaransa?
hapo nimeimba Kikongo.
Kikongo.
Yeah, Kikongo.
Kwa kuna Kikongo.
Ehe.
Yeah, okay.
Kikongo kidogo ambao hapo kionjo hicho kinasema nipo mashakani naitazama milima. Ehe, nipo mashakani naitazama milima. Mungu aweze kunisaidia.
Ndio.
Ehe, msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko katika Bwana. Amen.
Haya, asante sana bana mtazamaji wa BHT Media. Nafikiri utakuwa umeweza kubarikiwa, utakuwa umeweza kupata kitu, umeweza kuenjoy, lakini pia utakuwa umeona uwezo wa kaka yetu hapa, lakini pia umeona ni kitu gani ambacho yeye anacho. Nafikiri mpaka kufikia hapo basi tumeweza kufikia tamati ya interview yetu ama mahojiano yetu kwa siku hii hapa ya leo. Na leo nilikuwa na Frank Turuki, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi kwa jina naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Faraji.
Hey Yesu, hey Yesu, nishike mkono Baba. Hey Baba, hey Baba, nitie nguvu Baba.
Hakuna wakati mgumu kama wakati wa mapito. Tena kuna wakati mgumu kama wakati wa kujaribiwa. Hakuna wakati mgumu kama wakati wa mapito. Tena kuna wakati mgumu kama wakati wa kujaribiwa, wakati wa kukataliwa, wakati wa kufedheshwa hata na ndugu zako, wakati wa kukataliwa, wakati wa kufedheshwa hata na wapendwa, wakati wa kukataliwa, wakati wa kufedheshwa hata na ndugu zako, wakati wa kukataliwa, wakati wa kufedheshwa hata na wapendwa. Jaribu linachoma, jaribu linaumiza, tena linatoa machozi. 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 Hey Yesu, nishike mkono Baba, nisizame. Hey Yawe, nitie nguvu Baba, nimalize salama. Hey Yesu, nishike mkono Baba, nisizame. Hey Yawe, nitie nguvu Baba, nimalize salama.